Twakushukuru Mungu na pia tunakushukuru wewe kuitazama Sauti ya Kifalme na Ndeva Media. Tuna neno pamoja na wewe, maana unatufuatilia na twakushukuru kwa sababu ya kuendelea kuifuatilia media hii. Neno la siku ya leo, kitabu kikiwa cha Mathayo 24:35. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Natamani ulijue neno hili na kulifahamu. Sisi tu wageni hapa duniani, tu wapitaji, sisi twapita tu, hatuna makao ya kudumu chini ya jua na hata chini ya mwanga. Sisi tu mabalozi, tunamwakilisha Mungu pamoja na Kristo hapa duniani. Tuna cha kujisifia wala sifa zozote tunaloweza jisifia chini ya jua, maana uzuri wa dunia huu, mapambo ya dunia huu, siku moja tutaiwacha dunia hii. Maana dunia hii tutasafiri tu kukumlaki aliye Bwana tena muumba mbingu na nchi, zaidi kukutana na Kristo aliyotuokoa katika dhambi tulizokuwa ndani yake. Ndugu, usiipende sana dunia kuliko kumpenda aliyekuumba. Usipende vitu viliomo duniani kuliko kumpenda yeye aliyekupa uhai. Bwana amekupa uhai leo na makusudio, amekupa uzima leo na makusudio. Mtumainie yeye, mtumikie yeye, mwamini yeye, maana yeye ndiye uzima wa maisha yako. Natumai juma hili Bwana amekupa na makusudio makubwa, amekupa mwezi huu na makusudio makubwa, na hata mwaka huu Bwana ameweka mikononi mwako na makusudio yaliyo makubwa. Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, na Mungu mwenye baraka zote azimimine juu yako, akufungulie milango ambaye adui amefunga. Mwaka huu na mwezi huu uone kuinuliwa utokapo, na tena utakapokuwa ukirejea katika chumba chako. Tukuka Bwana, inuliwa ewe muumba mbingu na nchi. Maana mbingu na nchi zitakapopita, neno lako litabaki limesimama imara. Tawala anayetazama media hii, utendee yaliyo mapenzi yako. Bariki kazi ya mikono yake, panua mipaka yake, maana wewe ni Mungu. Kwa Mungu muumba mbingu na nchi, tunaomba na kuamini. Amina na amina. Neno lile ambalo tunaweza kuachia siku ya leo, endelea kuwa mtu asiyokata tamaa na kuwa na matumaini. Siku moja Bwana atainua maisha yako. Amina na amina.